Mtaamuka mapema. Na hii kiwanja unajua ni kidogo. Sasa pale ni first come first served. Kiwanja tafunguliwa saa 9. Sasa wewe ukitaka pahali uamuke mapema. Ikijaa tunafunga, unaenda kuangalia kwa runinga. Na unajua pale itakuwa mambo mingi sana. Iko paredi ya jeshi nini, iko ndege, kila kitu. Mambo mazuri. Rais, wageni wake, mtafika mapema. Mfike hapo mapema, mpate nafasi na mkaribishe wageni. Nyinyi watu ya KERICHO tunawapenda. Tukiwa na rais mlitusaidia sana kwa maombi na kutupigia kura. Na mnajua mimi sitachoka kusema asante. Mimi na rais tulikuwa kwa kona mbaya, si mnajua? Hasa mimi. Si mnajua mimi kile kona nilikuwa? Sasa nyinyi mliniokoa, nyinyi ni watu yangu. Sasa ndio nikifika hapa lazima na nyinyi mfurahie. Tuko mambo mingi sana tumepanga yenu, lakini sitaki kutangaza. Hii watu ya ma TV wananifuata kila pahali. Nikipanga watu yangu wapate hapa wanasema ati mimi nabagua. Ati mimi napendelea wale walinisaidia. Mimi napenda kila mtu, lakini pia napenda watoto wangu zaidi, sababu inakuwaga namna hiyo. Sasa mambo tumepanga governor, hakuna haja ya kutangaza hapa. Tumeamua mambo ya nyumbani, sasa tutakuwa tunapanga jioni jioni. Sasa hii watu wanatupigia kelele, si ndio? Unataka tupange mchana ama jioni? Basi hiyo maneno ni ya jioni. Ndio tupange maneno yetu pole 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 pole. Mimi niko pale, rais ameenda China kutafutia sisi. Atafute hiyo watu weupe aongee na hawa, na tumekubaliana akienda lazima arudi na kitu, si ndio? Mimi ndio niko area na chunga chunga, hakuna kamoja kanaweza karibia. Niko area, niendelee kuchunga, niko hapo naangalia kila pande, kila pahali, mambo ya Kenya iko sawa. Rais mimi namchunga na mlinda, msikuwe na wasiwasi, wacha yeye atembee atutafutie. Mimi kwa area hii hapa kwa boma, mimi ndio mzee ya nyumba 10 kwa Ikulu. Hapo naangalia maneno, natengeneza na kuona kila kitu inatembea sawa sawa. Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana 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 sana, na tutakuja siku ya Ijumaa, mkaribishe wageni, mkuwe wazuri, na wageni watakuwa wengi, na zote tutajaa hapa KERICHO. Nimesikia governor akisema hata mwaka ujao tukuje. Haiwezekani. Najua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Sasa mtafanya mimi nipigwe sana tena. Sasa tumekuwa KERICHO mwaka huu, si sasa si iko Eldoret, si iko Kapsabet, si iko Bomet. Sasa tutembee tembee, alafu tutarudi tena. Tutaenda namna hiyo, tunarudi, tunatembea, tunarudi. Lakini nyinyi ni watu wetu na tunaenzi nyinyi sana na tunampenda kwa sababu hata nyinyi ni waungwana. Mlituombea na mkatushikilia. Wengine walikuwa wanatupigia makelele, nyinyi mkasimama na sisi. Na hiyo hatuwezi sahau. Hata tukipigwa kelele hatuwezi sahau. Lazima ukumbuke ile watu walikushika mkono. Si hiyo ndio uungwana? Lazima ukumbuke yule alikushika mkono saa ile ulikuwa uko kwa hatari, akasema kuja tutembee pamoja. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Sasa tunataka tupeane certificate kwa hii, kwa governor. Ndio sasa mjue hii imekuwa level 5 hospital.